Just say what you wanted to say, tumalize. Sema kitu. Patie mic. Sawa.
Watu wa Tana River, assalamu alaikum. Mumeshindaje? Leo si siku ya siasa, lakini jambo moja tu. Your Excellency, hawa watu walipeana 48,000 votes to the president last time. This time kwa vile wenzetu wametujoin watapeana 100,000.
100,000. Very good.
Ya mwisho, Your Excellency, a word of wisdom kwa yule ambaye ana mdomo.
Very good.
Nataka kumkumbusha kupitia Biblia. Paul alisema katika Acts of Apostle, kwa sababu wewe ni Mkristo unaelewa.
Kabisa.
What comes into you does not defile you. What comes into you does not defile you, but what comes out of you defiles you. Huyu anahara na mdomo. Sasa mwambie huyo bibi Reverend amfundishe Biblia inasema nini. Ya mwisho, sisi watu wa Kenya tusiuziwe uoga. Raisi, kwa vile walijua rais na bwana Kindiki watafanya kazi, ndio wanakimbia kukejeli kila kizuri wanaofanya, lakini sisi watu wa Tana River tumeerevikwa. Tafadhali mumuonyeshe Deputy President wangapi watasimama na serikali ya Ruto. Onyesha, onyesha, two term, one more term. Thank you, sir.
Asante sana.
I thought I could quote the Bible.
Asante. Huyu Simba amesema two term, tena akasema one more term.
One more term.
Wapi wimbo wa taifa jameni?
Your Excellency, kabla ya wimbo wa taifa tunataka tutoe shukrani kidogo kidogo kidogo. Garseni ni bedroom ya William Samoei Ruto, na tumesema sisi tuna si wewe sasa ni one ticket, mimi niko na nyinyi, na mimi ndio nimekutabiri nikiwa kwa mkutano wa waziri nikasema Deputy President akuwe mtu mtulivu.
Na mimi na wewe? Asante. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo sisi tunasema two terms hapa, hata msikuwe na wasiwasi.